Kiongozi, jambo jambo kiongozi, na jambo jambo tena viongozi wote. Nawazia hapa hakuna cha ajabu. Tuliongea mambo siku nyingi sana ndani ya grupe hii. Tulipana option zote za kusema gisi hii vita itaangukia muhizi na hii yenye iko hapo, kama itaendelea kuwa kweli iko miongoni ya option yenye tulikuwa tuliiongea hapa. Tulisema mwanzo kama hivi vita gisi vinavyoenda, wenyewe wanaviendesha hivi vita wako na option hizo mbili. Swati ya kwanza ni option moja ya kusema kama hizi force mbili ya gouvernement na ya AFC M23 wanaweza kaikatiza hii vita, wakafanya négociation tena, wakaanza ingine classe politique wale ingine macoalition ya mpya na wanasogea mbele. Na tulisema kama hiyo itadépendre na position ya gouvernement ya Kinshasa. So na kama gouvernement ya Kinshasa itaendelea inaweka mabega juu, then wenyewe wanaongoza vita hii wanaweza wakaifikisha Kinshasa. Kwa juu si tu wenyewe tuko tunaona, sio njo wenye vita. Wenye vita wako hawa jamani, kama tu ni frontliners wenyewe wanaweka kule mbele kwa juu ya division, watu wasijui nani na nani mwenyeko chini amweke uiji involve deeper mwe hivi vitu. So hii vita iko involve mu watu wengi sana, pako maintérêts zenye ziko za géopolitique, géostratégique, pako dynamique zenye ziko régional na pako dynamique zenye ziko interne ndani ya mle mle Congo, ndani ya nchi. Na wazala kingine kitu tuliongea, ukiona kama una analyse Tshisekedi, ile inaitwa speech analysis. Hiyo nyingine skills yenyewe inafunzwa kwa wafanya siasa. Unaweza ukamjua rais ukiangalia speech zake za kufata, una identify ile patterns za zile speech na outcome ya zile speech, then whatever anaweza kaongea, unaweza ukajua kama huyu mtu hichi anaongea hichi ila I mean this, hamaanishi chenye anaongea. Tuliwahi kuongea hapana mwi group na zile group yetu ya M ya Mbondo nyeko kule ngambo ya pili, tulienda kusema hivi Tshisekedi ko opposite ya kila kitu chote chenye anaongea. Akisema nitapigana, maanake huyo atapigana. Akisema hata negotiate, huyo mtu ata negotiate. Alituambia partir de Goma akotoucher Kigali wana ilikuwa ni opposite, si njo à partir ya wapi? Ka ilikuwa ni à partir de Kigali balitoucher nani, balitoucher Goma. Alituambia riposte rigoureuse. Goma leo inakuwa na almost mwezi na mawiki tangia ikamatiwe, Bukavu ilikamatiwa, na uko nasikia waasi wako na fonce hivi wako mjia ya Walikale as we speak, na before you know it utasikia wameingia Kisangani. Kwa juu kwa hivi front tatu zimefunguliwa zenye ziko open, front ya kwenda Kisangani na kwenda Manyema Kindu, na pako front ya kwenda huku Sud Kivu Kutanganyika. So ukiangalia gisi wanavyotutumia, na ndio pale niko nasema wamaimai wetu wenyewe walisema wanapanda kwenda kuleta vita kule, hatuoni movement yoyote. Sijui kama ni mimi ndio sioni, kwa juu presence ya ba M23 pale Kukamanyola iko ni tishio kwa ile njia ya route nationale 5 kwa juu ya kupasua Uvira, Fizi kufika Matanganyika. So tulikuwa tunapashwa kuona incursion ya bamaimai hapa na hapa, wanadéranger wale watu, wanatupa hata maorgue Staline makombora kule kwa juu badéstabiliser pale, kwa juu Kamanyola iko ni logistic hub yenye iko na lier Burundi na lier Rwanda, c'est-à-dire muasa kikuwa na ile fasi, maana yake ni ravitaillement inaweza kuwa facile kwao kupata. So ukiangalia gisi wako wanaenda hii ngambo ya huku, stratégie yao ni kufanya diversion, ku divert forces. Unaona, wanaanza pita manjo kama huku kwa walikamata kama ni leo, sijui kama ni Kibirizi, kama ni Kabezi, Kabezi, something like that, majuu ya milima huku kuna sikia sikia mangambo za ndio wanapaita huko manani na jina inanitoka, c'est-à-dire que banataka bafanye jonction na benye bana kama ningine allié hapo mwenyeko ngambo maminembo kule. So unaangalia gisi bako wanamener vita, so peut-être gouvernement nakia kona kama hakuna dawa hapa, the only dawa yenye inabakia ni kusurrender, kuangalia negotiation kwa juu carte ya mwisho ukiangalia mu diplomatie rahisi.
Kwa kuwa desperate aliamua kwenda ku hand over mali ya nchi Marekani, kamata hivi uni provide security. From the look of things tunasikia kama America haijakuwa impressed na hiyo deal. So na kama America haijakuwa impressed na hiyo deal, then Tshisekedi is in trouble. Kwa juu ukiangalia mandat avant mandat yake kuisha, franga za mingi zenye alipata kwa juu ya kuboost nani yake kampani yake za mingi zitoka China, kwa juu ya kupermettre wa Chinese waendelee ma exploration zao. Kama uko naangalia geopolitics gisi inaenda, kama ilikuwa ni fake news, uliona last week president wa China peke yake alitoka Pekin anakwenda Kigali, akutuma ambassadeur wake wala akutuma ministre wake, peke yake amekwenda Kigali. So diplomatically we need to decorticate why the whole China of this world inakwenda Kigali. So there was a clear message. So Tshisekedi anajikuta iko ni malaya mwenyewe, kila mtu alishabatembelea watu wote, kisha wanaona bana huyu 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 hapa ni America, ni Union Européenne, ni China, ni Russia, inaona huyu bwana kama anakuwa ni mtu mwenye afai. So diplomatiquement iko isolé. Tulisemewa masanction zenye watu waliongea, walipatia M23 kama ni Rwanda 10 jours, sijui kazilisha enea siku hazija kama hazishaenea kazi zilishapita, mais tunasikia wanaendelea wanakamata mingine, balisema cessez-le-feu, balisema condemnation manani. So tuone vile vyote vinaziwia avance ba watu kwenda, peut-être vitakuwa na impact yenye itakuwa long term, but in the short term ukiangalia waasi wangali kama wangaliki na ile hapa end, na unakia kuangalia mvurugo tena unakuwa kwetu ndani ya wandugu zetu tunaita wazalendo wenyewe tunaaminia kama kuwa wapatriot. Unaona, kitu kimoja chetu tunashindwa sio Wakongomani. Mkongomani ni mtu mwenye hataki kuwa led before you lead. So nakutana magroupe unakuwa bwa mingi. Sasa kufanya coordination ya ile magroupe yote iwe na leadership moya na commandement moya inakuwa vigumu kwa juu kila mtu yuko mokonzi bana opérer kama hizi makanisa zetu za ma église de réveil. Hii kanisa nakwambia mie mi niko na nguvu ya kufufula ya mufu huyu, mie nitasukuma milima, huyu naweza fanya. So unakutana bule mu madivision division, kila watu wanashindwa kuikaa fasi moya kufanya a big cathedral church yenye itawakamata wakongomani bote mwe na kanisa moya unique. So na hii ni mentalité ya culture ya leadership ya kwetu. Kila mtu anataka alead asilidiwi. So tukiendelea na hii désordre ya hivi, tutakutana Maimai nayo ile spidi yenye ilikuja nayo kusema tunapanda Bukavu tunaenda Goma. Wengine walituambia huyu ndugu yetu huko Uvira kama wataingia Bukavu na watakamata Goma bila risasi kwa jina la Yesu. Tungali tunangoja hivi vitu vyote, we don't see the movement. So wamaimai olia kukua sa force yenye ko offensive, tunaona wanaanza kubakia kuwa wana defend. Wakati uko na defend mwenzako nakia nakupiga, anakusikiliza kwanza, bunduki gani uko nayo ni anakuétudier, so atakuya na force maana yeye ni kukutoa. So njo hiyo kiongozi, vyenye viko vinapitika tulikuwa tulivi anticipate na viko vina unfold, na exactly hatusemi vita unfold 100%, but pako kiwango cha 70 ya 80 90% maneno yenye tuliongea zamani yako naenda kujikamilika. Asante sana kiongozi.